Mke unampenda wewe amuoe mtoto wako, kweli sio kweli?
Ndio hivyo hivyo. Kweli.
Haya, mupo wanawake watatu, wewe ndio mama wa huyu mtoto wa kiume, kweli sio kweli?
Ndiyo, ndiyo. Kweli.
Na wengine hawa mwingine, huyu nani
Huyu ndio mwanamke niliyomtafutia mwanangu, ndio ninayemtaka mimi.
ndio unayemtaka wewe, na huyu
Huyu hapa, huyu mwanangu mkubwa wa kike wa kumzaa mwenyewe.
ambaye mtoto wako wa kumzaa mwenyewe. Ah, nishakuelewa. Unatakaje?
Yaani ninachotaka mimi mganga, yule mwanangu kama ana mtu mwingine huko asimtamani. Mimi nataka amuoe huyu binti mzuri tu huyu, makuzi yake nayajua na ana tabia njema. Kwa hiyo mimi huyu ndio mwanamke niliyomtafutia.
Ndio.
Ndio.
Kwa unataka mwanao amuoe huyu binti.
Ndio hivyo hivyo.
Sawa. Mwanamke amemuoa kweli sio kweli, ambaye wewe umhitaji.
Yaani baba ndio hivyo hivyo ameshaoa, na mimi yule mwanamke na mimi vitu viwili tofauti. Simpendi, mimi ninampenda huyu.
Kwa unachotaka kufarakanisha yule mwanamke aachwe, aolewe huyu.
Hivyo hivyo unavyoongea. Aachwe ndio. Ndio, yule mwanamke yenyewe baba umemuona mwanamke mzee kama mimi.
Sawa.
Sasa mimi nitafanikiwa nini? Mimi nataka wajukuu.
Unataka wajukuu?
Ndio.
Sawa, huyu mwanamke hafai na hawezi kuishi na mwanao.
Hafai yule. Ndio hivyo hivyo.
Sawa.
Ndio.
Kwa unatakaje mama?
Mimi nataka uwafarakanishe mganga, nataka uwafarakanishe, waachane kabisa.
Waachane.
Mganga, ikiwezekana tena hata huyu mja akimbie kabisa, yani.
Mimi nataka nimalize kabisa huyu.
Itakuwa vizuri kabisa kabisa.
Ha?
Amalize vipi?
Niue kabisa.
Ha, ndio hivyo hivyo mganga unachoongea.
Kabisa mganga.
Hicho hivyo hivyo unavyosema.
Sawa.
Ndio.
Kazi yako nitaifanya kwa moyo mmoja,
Ndio mganga.
lakini ninapofanya kazi kuna vitu nitakuagiza na kuna vitu nitampa huyu mwanamke aliyokuwepo hapa ambaye unamhitaji wewe.
Ndio.
Sawa, nitampa dawa aifanye hapa hapa kilingeni kwangu. Sawa, na wewe nitakupa dawa ukaifanye nitapokuagiza.
Sawa.
Hii dawa utaenda kuifanya makaburini. Ongea haraka haraka,
Haya, nimekuelewa.
sio haya. Ongea haraka haraka.
Ndio, nimekuelewa.
Sawa. Baada ya kufanya kazi utaniletea pesa yangu 1.5 milioni.
Hiyo haina shida. Haina shida. Mwanangu mbona pesa anazo?
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Ndio.
Nitaanza kumpa dawa huyu mkwe mtarajiwa unamtaka wewe.
Ndio hivyo hivyo.
Ataanza kuitumia hapa hapa kilingeni kwangu.
Sawa.
Sawa, ataichoma na ingine atapuliza, akiangalia linakotokea jua na akiangalia linakozamia jua.
Sawa.
Ataliita jina la mwanaume wake mara tatu, ataliita jina la huyo mwanamke mara tatu, afu atatia nia anachokitaka. Anachokitaka ndo kitachokuwa. Sawa.
Sawa.
Utampa dawa huyu binti, ataanza ataichoma hapa.
Ndio, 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 ndio,
Sawa, kamchukulie moto achome hiyo dawa. Aliita jina la yule mwanamke mara tatu, alafu atashika kinyago cha kike.
ndio, sawa, ndio, ndio,
Sawa, alafu atakiangusha chini.
ndio,
Kinavodondoka kile kinyago, alafu atakishika shingoni.
ndio, shingoni, sawa, sawa,
Sawa, utampa dawa huyu mama.
mm, mm,
Sawa, akailizike makaburini.
sawa, sawa,
Utampa na pembe akaichome pale kwenye kaburi.
sawa mzee,
Sawa, anavyochoma ile pembe kwenye kaburi, sahani, bakuli, atamuona mwanawe pale, ataona kila kitu pale.
ndio, naam, sawa, sawa.
Sawa.
Naenda kumchukulia moto sasa.
Haya, naenda kanchukulia moto. We binti.
Naam.
Toa ushungi wako kidogo. Inatosha. Shika huyu kinyago. Ongea unachokitaka.
Mimi nataka Lunde awe mume wangu, na Subira aione ile nyumba iwe chungu kwake, ikiwezekana aondoke yeye mwenyewe. Nyumba iwe chungu kwake, iwe chungu kweli kweli, tena aondoke
au afe kabisa,
au afe moja kwa moja.
Dondosha kinyago chini. Shika hiki kioo, angalia linakotokea jua, tia nia, alafu puliza. Sawa?
Sawa.
Oh! Mimi kimbunga kwangu alishindikani jambo, aliweshindikani jambo, ila mama nakusisitizia hii kazi naifanya kama kazi.
Subira.